Kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame anapania kuifanya nchi yake ya Rwanda kuwa mojawapo ya mataifa yaliyostawi kispoti ulimwenguni miaka ijayo. Kagame amejikita katika kukuza talanta sambamba na kujenga miundo mbinu. Ukumbi wa Kigali ni ishara ya dhahiri shahiri kwamba amepiga hatua kubwa hapo Rwanda. Nilitembea huko na kuisuka taarifa ifuatayo. Huu ni ukumbi wa Kigali Arena ambao kwa sasa unafahamika kama BK Arena kwa sababu ya udhamini ya Benki Kuu ya Rwanda. Ukumbi huu ambao uko hapa jijini Kigali, Rwanda, ulijengwa mwaka 2019 na mwanakandarasi kutoka Uturuki. Ujenzi wake ulichukua muda wa nusu mwaka.
Thank you. My name is Alex Sharangabo, and I am a business development manager at BK Arena. But like I told you guys also, I'm a sportman, but my background is in the track and field. I'm two-time Olympian from Rwanda, and so now I'm more on administration for sport. But here I work as a business development manager. So yeah, Arena is a 3-year arena. It was built in 2019. So we do different events. It's a multifunction event. I mean, a place, sports, music, concert, graduation, different things. But also for sport, you can do different sport, basketball, volleyball, anything that can be played indoor, as long as you have the equipment. So like right now, you see we are having African Championships of handball. We just finished under 20-year-old championship.
Aidha, ukumbi huu ndio mkubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati.
A month ago, we hosted African Taekwondo Championship, Senior Taekwondo Championship. So it's a lot of different events. A few months ago, we had the BAL, Basketball Africa League. So a lot of events. So we're trying to do as many activities as we can, as possible, to really bring revenue, but also it's an opportunity for our athletes in Rwanda to really have this good infrastructure. But again, also to make money, is a business place, but of course also it gives opportunity for the young athlete or our athlete from different federation really have a chance to play in a good place like this. So yes, pretty much. But again, also we receive a lot of different groups, individual to visit, but also by hoping also, they will bring business in the future.
Timu ya taifa ya mpira wa kikapu upande wa wanaume, hii ni Kenya Morans, ishawahi kucheza hapa katika ukumbi huu wa Kigali katika mashindano makubwa ya Afro Basket. Ukumbi huu wa Kigali uko pembeni mwa uwanja wa Amahoro ambao kwa sasa umebomolewa ili kujengwa upya.
Is a project to renovate the Amahoro Stadium and the Petit Stade and different things. Just again, like I say, is to really give a chance to sport infrastructures, but also not to make money, but also, again, yeah, to make money, but to receive a lot of different competition, but also an opportunity for our athletes to really have a good place to really train or compete. Athletes, soccer, different sport, they're going to be also a track and field inside. So all that, but also it give opportunity to athletes to have a better place to train and to compete too.
Kujengwa na kukamilika kwa ukumbi huu ni moja kati ya ajenda kubwa kabisa ya rais wa hapa nchini Rwanda Paul Kagame ya kukuza michezo na una uwezo kabisa kukaliwa mashabiki 10,000.
Yeah, everything is moving along with everything. So yeah, sport is one of the things we want to do also, make sure Rwanda is like a sport hub for our region, our continent. And why not? If every country can do that, then Africa will be a good place to do different things, including sport.
Rais Kagame ambaye ni shabiki shakiki wa klabu ya Arsenal alihakikisha kuna ushirikiano mkubwa wa klabu hii na nchi ya Rwanda. Na pia Rwanda inashirikiana na miamba wa Ufaransa Paris Saint-Germain.